Na siwezi kuficha kiukweli na choma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi unanipa maumivu, ndo malipo yako. Inaniumiza kimwona mwenzangu uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi?
Si ulisema unanipenda sana,
Ah, asa kiko wapi?
Inakuwaje mpaka tunakwazana?
Kamanda, hebu niambie, kuna kitabu kinaitwa Lamination. Umekiona wapi au umemwona nacho nani?
Kiona.
Narudia tena, kuna kitabu kimeandikwa Lamination, kina cover nyekundu. Ulikiona wapi au ulimwona nacho nani? Kipo wapi kitabu?
Naomba msamehe. Mimi sijui kitabu kile.
Okay. Hebu eleza. Kiko wapi kitabu? Kiko wapi kitabu?
Kitabu.
Kiko wapi kitabu?
Sema.
Ehe, sema.
Kitabu alichukua president. Aliingia library kule akachukua kitabu. Lakini alikirudisha akanipa na hela. Akanipa mpaka na hela.
Eh. Ukitaka kujua umuhimu wa mtoto, kamuulize mgumba. Nitakutoa kafara. Ndio.
Hapana.
Sogea hapa.
Naomba msamehe.
Hebu sogea hapa. Mimi ndio kibongoo. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Umenielewa?
Ndio. Naomba nisamehe.
Inua shepu hiyo. Toa shepu hapo. Toa shepu.
Give me that book. Nipatie kitabu. Nipe.
President. Nilijua tu mapema kama haya yatatokea. Nilijua. Nikajipanga zangu mapema kuyafanya haya.
Na hicho kitabu ulichokiweka huku umepata wapi? Na wakati mara ya mwisho lecturer mwenyewe ndo alikuwa nacho.
Nikwambie kitu kimoja. Nyinyi waga mnanibishia, mimi nawaambia kila siku. Kwenye hiki chuo kuna chumba cha siri. Mambo mengi na wanaume yanaendelea endelea huko. Matukio ndio yanafanyika kwenye hicho chumba. Alafu huku yanakuja matokeo tu, mara mtu katupwa, mara nini. Kwa hiyo hata hicho mimi niliona pale alikuwa nacho akakitupa, baada ya kujua kuwa sio sahihi kile. Mimi nikakichukua, nikamfuata nyuma, nikagundua kaja hapa kwangu. Unanichezea mimi wewe.
Kwa maana hiyo hivi punde tu watagundua kuwa hicho kitabu pia walichonacho sasa hivi sio original. Nisindikize haraka haraka tukakifiche mbali.
Tukakifiche? Sasa tunaenda kukificha wapi?
Twende hata kule nyuma tutajua huko huko.
Wewe, kule nyuma kuna sehemu ya kuficha kule. Acha uongo.
Yaani kubaki hapa ni hatari, bora tukakifiche huko huko.
Kwa tutaficha wapi sasa?
Naomba nisindikize.
Eh?
Sio tushuke hivi.
Huku. Huku. Ficha hata kwa hapo. Hapo hata haoni mtu.
Hapa si sawa kabisa eh?
Haoni mtu hapo. Tuondoke, tuondoke.
Shwari. Tiger, mimi bado nacheza mchezo. Haiwezekani kabisa. Kama hichi kitabu kingine nacho pia hakina maandishi yoyote. Eh? Sasa inakuwaje hapa? Mimi sijaelewa kabisa. Maangalia. Ah. Sasa kile kitabu nilikipata tena kwa mara nyingine, kitabu cha pili kile. Lakini sasa mbona bado hakina maandishi? Ah, haiwezekani, haiwezekani. Kingine kwa sababu kile kitabu nimekipata kingine sio kile cha mwanzo na pia hakina maandishi. Kwa hiyo ina maana bado nacheza mchezo, si ndio? Ah. Ah, okay. Tiger. Kuna mpango sasa inabidi nifanye. Hii sio kawaida. Nenda kamkamate president yule wa chuo pale. Hakikisha umemkamata barabara na umlete hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Ah, no. Hapana. Nenda kawaambie wale vijana wengine wakamkamate. Wewe usiende. Usifanye hiyo kazi.
Tigesi mafanikio kwenye.
Kibonge huyo hata kutembea hawezi.
Maana tukuelewe wewe ni atakunenepa mpaka kesho.
Anakula sana mayai.
Sasa hapo mimi au mhusika?
Alafu nyinyi mlikuwa mnatafutwa, sijui mmefanya nini lecturer Kipombogo.
Lecturer alikuwa anatutafuta.
Na angewakamata, angewafanya vitafunwa vyake.
Ni nani kwa kukuza mada basi.
Rais wa chuo unahitajika na Mr. Kipombogo haraka.
Kila ulichoambiwa ni kweli kabisa. Mimi ndo mhusika. Kitabu kiko wapi?
Ni nini hicho mume wangu? Mume wangu kipenzi nikupendaye, uliyenitoa kwa wazazi wangu wawili ili niwe mke wa maisha yako. Kwa ridhaa yangu nikakubali kuolewa nawe, na wewe ukasema kwamba utakuwa na mimi kwenye shida na raha.
Siwezi kuishi na mwanamke muuaji ndani ya nyumba yangu. So nahitaji uondoke ndani ya nyumba hii.
Unaniachaje kwa njia kama hii? Hivi kweli mwanamke aliyeolewa ndo anaachwa kwa namna hii? Eh?
Nimekwambia siwezi kuishi na muuaji kwenye nyumba yangu. Yaani hapo ulipo wewe, hiyo mikono yako inanuka damu. Na tena si damu tu, damu ya mtoto mchanga kabisa. Yaani inawezekana fika wewe utakuwa umepata ujauzito na umetoa.
Kwa hiyo mume wangu, msema kweli hii ndo hukumu yake? Mimi nimekuambia vile ili mradi tujue tunafanyaje. Lakini kama ndo unanihukumu kwa hali kama hii kunitoa hivi, kweli mume wangu sikunizalilisha huku. Kwa nini unanizalilisha aliyekuwa mimi nimekuambia ukweli? Ningeficha huu ukweli mpaka lini? Nimeona nikwambie, wewe ndo mume wangu, siwezi kukaa na jambo kubwa kama hili.
Sijaja hapa kwa ajili ya majadiliano. Nimekuja kufanya maamuzi.
Haiwezekani. Mimi ni mke wa ndoa. Naondokaje kwa hali kama hii? Yaani unanitolea mabegi yangu eti niondoke? Siondoki. Mimi ni mke wako, tambua. Unaniondoaje hivyo? Haiwezekani huku nikudhalilishana. Unanidhalilisha hivyo kwa sababu gani? Eh?
Wewe piga kelele unavyoweza kupiga, lakini mwisho wa safari lazima uondoke ndani ya nyumba hii. Sihitaji kukuona kabisa tena, ujue.
Yaani siwezi kuondoka ndani. Naondokaje bila nini?
Wewe unajua usinisumbue kichwa changu. Mimi nimekwambia nyumbani kwangu sihitaji kukuona. Kwa nini unasirisha?
Lakini tambua mimi ni mke wako. Na tena ni mke wa halali. Wewe vipi?
Mke wa halali muuaji. Yaani muuaji anafanya halali yake. Yaani unaniulia mtoto, unaua mtoto wako unasema.
Lecturer, nilikiweka hapa.
Sasa si ulete hicho kitabu.
Lakini sikioni.
Hebu leta hicho kitabu. Kitoe hapo ulipokiweka. Unanitania, si ndio? Unanidanganya. Unanidanganya?
Hapana.
Twende ukanionyeshe kitabu ulipokiweka.
Nilikiweka hapa. Sijui kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia, lakini nilikiweka hapa kabisa.
Una shida kwenye akili yako?
Kama kitabu ulikiweka hapo, kimeenda wapi?
Sijui kama kuna watu watakuwa
Wewe! Sogea hapo. Tiger. Huyu lazima aeleze kitabu alipokiweka. Sasa wewe utaenda na mimi. Nitafanya mimi ninavyotaka mpaka unipe hicho kitabu. Tangulia twende. Takitoa tu kitabu wewe. Twende. Wewe unafanya nini huko chini? Ngwi? Unafanya nini huko?
Mimi nimepumzika.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unapumzika jalalani, si ndio? Kwa hiyo unajifanya wewe mento. Ah, toka huko.
Haya.
Toka, toka, toka.
Mimi nimepumzika huku.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unapumzika majalalani, si ndio? Panda juu. Una akili timamu wewe?
Mimi nina akili bwana.
Wewe utakuwa unajua kila kitu kuhusu kitabu.
Kitabu? Kitabu gani?
Tiger. Hebu nenda kachunguze, kakague kule alipojificha. Wewe ndio umemtuma huyo afiche kitabu, si ndio?
Hapana.
Hakuna mkuu.
Hebu angalia vizuri huko. Kagua kagua, pekua hadi huko. Basi toka. Yaani wewe ningekuwa sina kazi na wewe. Ningekuua.
Sahil, hivi ni kweli wewe ndio ulioficha kile kitabu?
Aka, mimi sijaficha kitabu.
Niambie ukweli, maana pale tulipokificha hakipo.
Ndio, mimi kwanza kitabu cha nini?
Eti Sahil. Toka kule na kuuliza, pale kwenye kitabu ndio umekihamisha kwa sababu hakipo. Na usemi chochote, sema basi chochote.
Mimi hapa nilivyoona wale pale watu wamekuja pale kukuchukua, ile mi watu wenyewe ikawa inatisha vile, nikaona tu lazima watataka ukawaoneshe pale kitabu tu tulipokificha. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nikachukua zangu kile kitabu nikaficha sehemu nyingine pale pale tu karibu, hajaona mtu yoyote. Mimi hapa ndo nimehamisha.
Asante sana Sahil, umefanya jambo la msingi sana.
Haya sawa, mimi sasa hivi naenda zangu nyumbani. Labda tutaonana kesho.
Sawa.
Bye.
Sahil. Pale ulipohifadhi kitabu, hakikisha hamna yoyote anayefahamu zaidi yako. Sawa. Samahani. Chaz, Seli hayupo sawa. Naombeni mumsindikize mpaka atakapotoka eneo la chuo. Mpaka mkishamtoa eneo la chuo ndio nyie mrudi. Sahil, ongozana na hawa hapa.
Wewe ndo unawaamini hawa eh?
Yeah. Heri uongozane na hawa kwa sababu hatuwezi jua kama wale watu bado wanakufuatilia.
Ah, tangulieni huko. Tangulieni. Tangulieni. Yenyewe inatisha, ambaye nisindikize inatisha kama nini? Ni vipi? Kwanza pita mbele.
Mume wangu. Mume wangu. Sasa mbona unaondoka hujaniachia hata pesa ya mahitaji?
Mimi sitakuachia hela ya matumizi, bali nitakupatia nauli ili uende kwenu.
Ila tambua mimi ni mke wako wa ndoa. Mimi ni mke wako halali. Kwa nini unanifanyia hivyo? Hata dini hairuhusu kabisa mambo unayonifanyia.
Umezungumzia dini hapa. Yaani wewe ungekuwa unaijua dini, ungefanya hichi ulichokifanya. Umemtupa mtoto wa siku 2 tu. Wewe unazungumzia dini kweli hapo? Mwanamke anayezungumzia dini asingeweza kufanya ulichokifanya. Na ndio maana nakwambia nakuachia nauli nisikukute nyumbani. Sawa sawa. Mimi siwezi kuishi na mwanamke aliyelaaniwa. Hivi unajua kwa nini wewe upate mimba? Mungu huwa hapendi kuona watoto wajao duniani wazazi wao wao wamelaaniwa. Na ndio maana upate mimba mpaka leo. Na ndio maana hivi ninavyokuambia, nakwambia nakupatia nauli ili uende kwenu. Mimi nakuachia nauli ili uende kwenu. Sihitaji nyumba yangu ibaki na mtu amelaaniwa.
Najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu. Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama.
Ona babu unaandika.
Mimi hapa najikumbushia.
Ah.